Hujumu klabu yake. Mazungumzo rasmi tumeyafanya leo. Ibrahim Kasuga amezungumza na Ramadhan Kabwili ambaye kwa hivi sasa yupo katika klabu ya soka ya Yanga.
Ilikuwa ni mchezo kwanza wa Coastal Union nakumbuka pale Tanga. Huo mchezo uliisha kwa 1-1. Hapo nilikuwa bado na kadi mbili. Tulikuwa inazungumziwa sana kuhusu mchezo wangu mimi huko mbeleni Simba na Yanga, oh Kabwili ni mdogo hivi na hivi. Ukafuata mchezo wa Singida tulitoka suluhu ya bila bila. Baada ya hapo tukawa tunacheza mchezo wa mwisho pale Tanga na Singida na JKT Tanzania tulishinda 1-0 hiyo mechi. Na hiyo mechi, kabla ya mechi kwanza ilikuwa ni usiku, nilipigiwa simu na kiongozi mmoja wa Simba. Alinipigia simu akanambia mimi naitwa mtu fulani, nahitaji tuongee. Nikamwambia okay, subiri nikifika camp, kwa sababu tulikuwa ndo tupo na tunatoka Singida ndo tunakuja hapa, kwa sababu tulitoka usiku wake ili kuweza kuiwahi.
Bado mko Tanga. Ah, nakumbuka zile game zenu zilikuwa ya.
Tukufika pale Tanga, basi mimi nikampigia, kumpigia akanambia okay, nimwambia nimeshafika nipigie, kwa sababu nilikuwa sijaweka vocha. Akanipigia. Baada ya kunipigia kwenye line yangu ya Tigo ndo akaanza kunifahamisha, tunahitaji uweze kupata kadi ya mchezo huu hapa ili usiweze kucheza mechi ya Simba, uwe na kadi tatu za njano, ila hauwezi kufanya kazi bila malipo. Mimi kama mimi nimejitolea, nitakupa ST mpya na kadi ya ST, kila kitu na ufunguo.
Jina lako.
Jina la huyo mtu
Anasema jina la kadi ya gari yani
IST, IST namba D. Basi akaniambia kama una mtu yuko Dar, kwa sababu uko Tanga, niambie huyo mtu naenda nampa kabisa, nampa na hiyo gari hapo hapo mkono kwa mkono, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Jibu la haraka mimi nikamwambia siwezi. Baada ya hapo nikamwambia mtu ambaye nilikuwa nalala naye, nikamfahamisha. Baada ya kumfahamisha akaniambia twende tukamwambie kocha. Nikamwambia basi okay. Kesho yake tunaenda kwenye treni ya mwisho ili kuweza kucheza mechi ya JKT Tanzania, nikamweleza kocha mapema kabla mchezo ujao kesho yake.
Mwenye hela.
Nikamwambia, akanambia usikubali na isije kutokea, wakikufuata tena utanipa hiyo namba then mimi nitawapigia. Basi kurudi chumbani, tumeshatoka mazoezi ya mwisho, alinipigia tena akanifahamisha umefikia wapi kuhusu ile swala nililokuambia. Nikamwambia mimi sitoweza, pia naomba msinisumbue tena. Baada ya hapo nilichukua ile line nikaivunja, na nilimwambia mtu mmoja anaitwa Chicharito.
Ah, Chicharito ya.
Yeah, of course, analifahamu ile kitu.
Anaifahamu.
Yeah, nilimfahamisha, kwa hiyo akawa attention na yeye akawa analijua hichi kitu. Kwa hiyo baada ya pale mimi simu zangu kwanza zilikuwa hazipatikani mpaka mchezo wa ulivyoishaga. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu mchezo uliisha salama.
Au kuona kwamba ulikuwa ni mtego wewe kwa zile taarifa, ushamwambia kocha na baadhi ya watu wanajua, tena ukapangwa kwenye ile game na matokeo yalikwenda ndivyo sivyo. Haukuona yani pressure kwanza ulivyoambiwa leo Kabwili, game hii utaanza na matokeo yalivyoisha, reaction yako, hofu haikutanda kwamba inawezekana wakaamini kwamba labda nimepita na
Kwa sababu nilikuwa sina hofu, kwa sababu niliwaambia hadi majina niliwaambia hao viongozi walionifuata. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu lao wenyewe. Mimi jukumu langu lilikuwa ni kucheza. Niliwaambia na nikawapa hadi namba. Sijui wenyewe kama waliwampigia ilikuwa vipi, mimi siwezi kufahamu hicho kitu.
okay, reaction ya kocha mwenye Zahera.
Alichukulia ni kitu ambacho yani cha ajabu, lakini yeye kocha kama kocha alibaki kwenye msimamo wake, lazima ucheze mechi ijayo. Akaniweka saikolojia yangu iwe sawa. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, ile mechi iliisha, sikuweza kupata kadi na tumeweza kupata pointi 3. Kwa hiyo nikawa najiandaa mechi ya Simba na Yanga. Na baada ya mechi ya Simba na Yanga, kabla kwenye uma hapo akanisisitiza, unakumbuka kitu fulani kilifanyika hivi na hivi. Kwa hiyo hapa ndo wakati wake sasa kuonyesha kile kitu ili uweze kuwaaminisha watu kama ulifanya kile kitu kwa malengo.
Na wakati tukiwa tunaendelea kuyajadili haya kupitia Instagram ya Haji Manara, aliposti bwana mdogo, tutajibu tuhuma dhidi yetu hapo kesho. Ibrahim Kasuga, kauli kama hii si ngeni sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, hasa zinapokaribia dabi.
Yeah.
Kwa hiyo mengi yanazungumzwa sana. Hii inamweka wapi Kabwili yeye mwenyewe, lakini pia na vilabu ambavyo vimehusishwa katika matukio kama haya?
Yeah, unaweza tukasema kwa moja kwa moja kwa umri wake na kwa sababu ni mchezaji ambaye pia bado anapambana licha ya kwamba yupo kwenye moja kati ya timu kubwa kwa maana kwamba Yanga, lakini unaweza kaona ni kauli ambayo katika mazingira ya kawaida ni kauli nzito sana, kwa sababu hizi ni tuhuma ambazo ameweza kuzitoa kwa maana kwamba imekuwa inazungumzwa sana kwamba inapokuja michezo ya Kariakoo Derby kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, hasa wachezaji kuwa approached kwa namna moja au nyingine kuweza kuhusika, labda kulegeza kutocheza katika viwango vyao, kama ambavyo Kabwili hapa amegusia kwamba yeye alikuwa approached kabla ya mchezo wa watani, kwa maana kwamba alikuwa na kadi mbili.
Za njano itafute kadi nyingine ya tatu ambayo itamfanya akose mchezo wa watani wa jadi. Kwa yeye alikuwa approached kwa njia hiyo, na kama ulivyomsikia anasema aliahidiwa IST zawadi hiyo ya gari, na akaambiwa kama ni mtu ambaye ni mwaminifu ipo Dar es Salaam basi wewe mlete amalize kila kitu, wewe uweze kukamilisha kazi yetu.
IST. Msafiri huo.
Lakini anachozungumza Ramadhani Kabwili imekuwa ni nadharia ambayo imekuwepo kwamba hizi games zimekuwa zina hayo mambo, na hata kwenye kipindi kama nakumbuka vizuri, mwenyekiti wa chama cha waamuzi, si ndio, mzee wetu Amande Chama aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kwa muda wamekuwa wanapata tabu kidogo kuwatangaza waamuzi mapema kwa sababu huwa wanasumbuliwa. Sasa ni kauli ambazo huwa zinakuwepo hazijawahi kuthibitishwa. Kwa kauli ya Kabwili ambayo kaitoa leo, unaweza kusema ni kauli ya kishujaa, lakini ni kauli ambayo inamweka eneo ambalo litakuwa ni tata zaidi.
Subiri kwanza. Jeremia, wewe unaionaje? Akiwa na ushahidi kabisa wa kutosha, kuna watu wanaweza kukumbuka.
Sasa
Lakini je, inatosha kusema kwamba Kabwili anaweza kawa na kumbukizi ya ushahidi wa kutosha pasi na shaka ashahadi?
unajua huo ushahidi wa kutosha anaweza kuwa nao, lakini sasa ushahidi wa kupigiwa simu sidhani kama ushahidi utakuwepo tena, kwa sababu kama mpigiwa simu ni muda mrefu umepita na call zile zishaondoka, na mwalimu mwenyewe anasema alomwambia pia hayupo. Kwa hiyo bado ni ngumu, lakini kuelekea hizi game za Kariakoo huwa hivi vitu vinakuwepo, kwa sababu ni game ambayo ina tension sana, ni game ambayo kila mtu anataka kushinda. So mwenye uwezo wa kutumia hela anatamani kutumia hela kusudi apate ushindi, lakini sio vitu vizuri katika mpira wetu. Yaani kabisa hauwezi kukuza mpira wetu na tuweze kufika pale ambapo sisi tunapahitaji.
Isiye kawa alikuwa ni kiongozi wa Yanga au amempanga mwenyewe amuone bwana mdogo anachekecheka kama vya Sama, unasemaje?
Yote yanawezekana.
Isije kawa bwana mdogo amemwagika tu alafu kulikuwa na kiongozi wa, si unajua ile kutestiana wenyewe kwa wenyewe, bwana tuko naye huyu.
Ya, kwanza mimi mtazamo wangu uko tofauti kidogo. Tunaongelea kwamba haya huwa yanatokea kuelekea dabi ya Kariakoo. Mimi nafikiri haya ndio maisha kwenye mpira. Yapo haya maisha, nafikiri ndio maisha ya mpira wetu. Kama inatokea kwenye mechi ya Simba na Yanga, why not mechi ya Yanga au Simba na timu nyingine? Halafu tunaposema ishu ya Kabwili kwamba kesho inajibiwa na nini, kwa mimi hata nilivyomsikia hakukuwa na jipya kwangu. Kwa nini hakukuwa na jipya? Kuna mwamuzi tunakumbuka aliwahi kutoka hadharani akasema alifanyiwa attempt ya kupokea rushwa, akakataa ile rushwa. Ya, baada ya kukataa inaonekana kuna na wakubwa walikuwa connected kwenye hicho kitu. Finally yeah.
Cha kazi
Sasa Ibra sasa baada ya hapo Ibra anachafua hali ya hewa hapo. Sasa baada ya kuwa imetokea hivyo, baadaye aliulizwa walikuletea ile pesa kwa nini? Ila mimi wanaikumbuka sana hii. Kuna kauli fulani alitoa, na sijamtaja jina bwana Ibra. Alisema sikuipokea sababu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Alafu sasa kuna sasa ndio hapo utajaziliza.
Isingekuwa mwezi wa Ramadhani.
Mwaka 2010 Shabani Kado naye alisema amefuatwa,
ya akiwa Mtibwa
Ndio.
akamtaja aliyempelekea na ushahidi alikuwa nao, na ile kishu iliendaenda mbele ikayeyuka. Halafu kuna ishu ya wachezaji watatu au wanne wa Azam nakumbuka, na wao waliwahi kupata tuhuma hii baada ya kuwa wamekalishwa chini, wakakiri, wakataja aliyewapa na ushahidi wakatoa. Baadaye wale waliokiri timu iliwasamehe wakaendelea na maisha. Ishu ikaenda TAKUKURU, iliishia wapi?
Kimya.
Halafu kuna swala la clip iliwahi kuvuja, inaonekana kuna kikao kilikuwa kinaendelea cha kuhusiana na
Ile ya Lipuli na Majimaji, nani apande kwenda kucheza ligi kuu.
nani aende wapi, iliishia wapi? Si ilikuwa ni ushahidi huo?
Ile kesi nafikiri Chatiga na kipindi chetu ilifuatilia mahakamani, lakini ushahidi ule walisema wa sauti au kujitosheleza sana. Ni clip ambayo ilikuwa inasikika miongoni mwa ambao walikuwa viongozi wa TFF, kama walikuwa wanapanga mipango yao kwamba bwana msimu huu hawa waende, hawa wabaki.
Yeah. Kwamba itakuwa
Kwa hiyo na ilisubiri kipindi cha uongozi wa Jamali Malinzi, ile kitu ilitembea sana, ule ushahidi wa sauti, lakini baadaye kesi ilipoenda
yeah. Ambao wote ni uchafu unaposema hii iende hii isiende kwa sababu gani? Alafu pia sio, pia nakumbuka kuna tukio nani, marehemu Athumani Mambosasa aliwahi kuja akasema kabisa, akatoa ushahidi. Kuna mechi Simba ilikwenda kucheza Misri, akasema walipewa pesa. Nakumbuka Simba ilifungwa goli 4 au 5 miaka hiyo. Halafu pia kulikuwa na issue ya England.
Issue ya nani, John Fashanu na Bruce Grobbelaar, na wao baadaye ilionekana ni kweli walipewa. Sasa hivi kuna uchunguzi unaendelea dhidi ya Alex Ferguson kwamba alikuwa na kikosi kazi chake cha kwenda kinashawishi matumizi haya ya namna hii. Kwa hiyo na pia kuna kijana mimi namfahamu, kuna wakati alikuwa kwenye movements za namna hii, kuna timu fulani ilikuwa inamtumia. Sasa haya mambo yapo, tunaposema leo hii, kesho linatoka tamko against Kabwili. Je, tuanzie alichoongea Kabwili leo au turudi kwenye yale yaliyokuja na ushahidi?
Sio shirikisho hili la mpira wa miguu.
Tunaanzia wapi? Yeah.
Shirikisho hili liko kwa uwazi na ukweli na litashughulikia masuala yote ambayo yanahusisha rushwa, na kama bwana mdogo atatokeza mbele wakimpa majibu.
Kwa hiyo yeah.
Na kwa sababu unajua wakati tunazungumza naye alionekana kuwa ni mtu mwenye confidence ya kutosha, japokuwa unajua kwa sababu of course hizi ni tuhuma nzito, unaweza ukasema Ticha Sama amejaribu kugusa moja kati ya tukio ambalo pia nalikumbuka lilisumbua sana, ilikuwa ni issue ya Shabani Kado kipindi kile akiwa Mtibwa 2010. Alitaja mpaka watu ambao walimfuata, ingawa yeye alionekana kuwa na ushahidi wa kutosha, lakini Kabwili akanigusia kwamba ilibidi ile line ambayo alikuwa anatumia mawasiliano, ile SIM card, ilibidi aache kuitumia na yani inawezekana hiyo kadi kwa sasa haipo.
Rushwa ikapotea.
Kwa mtu mmoja nilikuwa chat naye akawa anagusa kwenye mambo kama haya, sasa itabidi TCRA nao pia waingilie kati kwenye kutrack yale mazungumzo, mambo yalikuwaje. Kwa hiyo ni issue ambayo kama Simba watahitaji kuja, basi inaweza ikawa ni issue ambayo ikawa ina mlolongo mrefu sana.
Kwa mujibu wa yeye mchana kwenye kipindi chetu hapa, yes, alizungumza kwamba alivunja ile line, lakini inawezekana katika macho yamevunjika, lakini na ila mimi niko so disappointed kwa sababu nimeishi maisha hayo kwenye kucheza na kwenye kuongoza hivi timu.
Yanga extra nam. Line hapo. Lakini hata
Tuhuma hazikupaswa kutolewa na mtu kama Kabwili au ushahidi, na kitu alichokizungumza yeye pale tunasema unatoa shuhuda. Sasa ni kitu cha msingi kwake, shuhuda wenzie tunazo nyingi, tena inawezekana kuliko ya kwake, lakini shuhuda wengi wanaitoa baada ya kuwa wamestaafu career yao. Pale sasa anakuwa threat katika pande nyingi sana.
Okay.
Wapo ambao wataogopa kufanya naye kazi, wapo ambao moja kwa moja, kwa mfano kwa kudeclare leo, kama ulimsikiliza kwa usahihi, unaona kabisa kwamba klabu aliyoelekeza, ukiacha swali moja aliulizwa kuhusiana na Zorabo, anaweza kufanya kazi na timu gani, akasema nje ya Young Africans hawezi kufanya kazi ndani.
Ametekeleza mipaka yake tayari.
Yes, labda ni kucheza nje. Sasa hii pia huwa inategemea bahati ya mtu, lakini kwa kuibua skendo kama hii pia kama uko bado kwenye career, hata timu nyingine pia unazokwenda zinaweza zikawa kuangalia kwa jicho la uoga. Yes, nakumbuka sasa hivi kuna mtu mmoja anahubiri neno la Mungu Italy. Yes, Taribo West, Taribo Magharibi. Yes, anahubiri neno la Mungu lakini anatoa reference, anatoa shuhuda za ushirikina mkubwa aliofanya yeye na familia yake na aliyofanya na taifa la Nigeria kwenye engo ya kuwezesha ushindi.
Nigeria huyo.
Lakini unakuja kujifunza vitu hivi vinakuja akiwa nje ya career na akiwa ameshaingia kwenye eneo jingine kabisa. Sasa huyu bwana mdogo ndo kwanza kwa umri alioulizwa leo hii asubuhi na miaka 20, anatarajia labda kucheza miaka 35 ndo akomee katika career yake, ana 15 years. Bado watu wengi sana, unajua hata mimi kama unaweza wewe kuisemea siri yangu hadharani kwa kiwango vile, ninaweza kuanza kuogopa hata katika hali nyingine tu ya kawaida. Na mwisho wa siku kwa faida ya mpira wa Tanzania alipaswa, unaikumbuka Calciopoli scandal ile Italy ya Juventus kushushwa? Yes,
2006 ile.
Hata Ufaransa nakumbuka ilitokea.
2006. Naam, alipaswa kuattach, na kama alifikishwa kwa baadhi ya viongozi wakawa bado wako nyuma, ni swala ambalo linaweza likawa na mtambuka kwenye kutafuta uhalisia ilikuwa nini kuinusuru soka la ndani.
Okay. Bwana, tusubiri kesho Simba watasema lipi, lakini mwisho wa siku mimi naweza kusema kwamba anaweza kawa ni shujaa pia wa soka la Tanzania kwa sababu amethubutu kuongea ukweli pasipo kujali karia yake inaelekea wapi.
Ila George, sekunde mbili tatu. Yeah, kwa sekunde mbili tatu mimi nilivyomsikiliza Kabwili hajasema Simba ilikuja kwa attempt kumuweka. Ni mtu huyo anaweza kuwa ni individual. Unajua mechi hizi mtu anaweza akaamua yeye tu kama shabiki wa Simba kwenda front kuijengea mazingira ya timu ya Simba ishinde. Sidhani kama ni uongozi wa Simba ulikaa kikao wakateua mtu awawakilishe kwenye hilo.
Kweli kweli.
Haijafika huko.
Kwa nini iweje Manara aibukia sasa tutamjibu?
Inawezekana ni mtu tu fulani. Basi ni hivyo.
Sijui kama mlikuwa mnamsikiliza kwa ufasaha.
Kusafisha taasisi. Nasikia ndio maana nakwambia kwa
Si ndio kikao kilikaa kwamba Simba sasa inatuma mtu akawakilishe kwenye hilo. Si anaweza kutoka mtu yeye tu kama yeye, kawashwa yeye kama yeye.
Na labda mtu akisema kuelekea mechi ya mtani wa jadi, klabu ambao anaicheza yeye, unapata tafsiri gani?
maana yake nini?
Kwa mfano mimi mchana nilikuwa namfuatilia kwa ufasaha. Mtu anakuambia wakati tunaelekea katika mechi ya mtani wa jadi, si ndivyo?
Klabu hapo inaguswa.
Sasa wewe kwa upande aliopo yeye unapata picha gani?
Hebu tuachie mashabiki na wenyewe au wadau wote wanasemaje kupitia Tukumbushane kwamba hapo tunasikiliza pia unaweza kupata mkwanja kupitia Meridian Bet. Furahia njia rahisi zaidi ya kubeti. Meridian Bet inakuwezesha kubeti hata ukiwa na kitochi. Yaani sasa hivi kama ndugu yangu Justin Case pia ana kitochi. Kwa hiyo simu yake imeshazama kwenye maji. Tunajua simu umepeleka wapi, sijui umepeleka Bomondo kuinama. Sasa kwa nini simu iwe na internet ndio ubeti? Ni swali ambalo tunakuuliza. Sasa cha msingi ni kukamatia kitochi chako mkononi, kisha bonyeza nyota 149 nyota 10 alama ya reli. Pia ukibeti na Meridian Bet unaweza kuibuka mshindi kwenye jackpot ya shilingi milioni 300. Wapa taarifa washikaji kwamba wajanja wote wanabeti na Meridian Bet. Meridian Bet popote muda wowote. Tunaanza zetu viwanja vya mbele kuangazia taarifa za michezo, lakini tukianzia kule nchini Marekani.